Hello guys, hello fellow, hello members, hello family. Leo nawagreet nikiwa low kidogo kwa sababu ya vitu zenye zinapitia masikio yangu venye nilitoka huko kwa maombi. So far bado saizi niko low, but nashukuru God as in nashukuru God for the good thing that he is doing unto my life, for the protection and everything.
Eh.
Namshukuru sana for the love that anazidi kunipatia na the love that anazidi kuwapatia as a family. Na nakuja polepole kwa revealia what I was doing there back then, but still venye nilikuwa nataka kuwarevealia what I was doing then, ndio hii story nasikia mambo na babangu, sijui nini imemfanya, sijui hayuko mzima, mara sijui nini. Sijaenda hata huko juu sijui haswa penye yako. That's the problem. Unaona? Sijui penye babangu ako. Na inanishangaza sana. Juu amejificha yeye mwenyewe, hataki nijue penye anaishi. Na tena apart from that, yeye anasema that yeye ni mgonjwa. Sasa mimi nashindwa, mtu ni mgonjwa, ni nini anaficha kama ni mgonjwa? Unaona? Na ule rafiki yake venye alikuja kuniambia, alikuwa ananiambia na badala niambie in a peace manner, yeye anani warn na kunithreaten. So sijui haswa ni nini inaendelea katikati yao wawili na ni nini inaendelea katikati ya babangu na kenye namfanya saizi. But me hope, kenye na hope na pray that ako alive na come unto his knees na ask for forgiveness ili Mungu aweze kamrekebisha na rudi back as one of his family. Unaona, juu mi mapenzi yangu ni nione babangu akiback na anasmile na mimi na ana ask for forgiveness mbele ya watu na mbele yangu na ana ask God kwanza mbele yake kwanza, ask God for forgiveness kwa sababu Mungu ndio kila kitu, unaona. So intention yangu ni aombe Mungu msamaha sana. Unaona? Akishaomba Mungu msamaha, Mungu ampatie hiyo forgiveness na akuwe free, ili pia yeye arudi kama mzazi na wazazi wengine venye wanakuanga. Na ni very painful kila wakati ikiwa ninavutu vutana na nabishana na mwenye nabishana naye tu ni mzazi wangu. It's very painful, unaona, but sina worries. I am 100% sure that God mwenye namwabudu na Mungu mwenye na trust unto him atado wonders, atafanya ile miracle yenye na tarajia. Inaniuma sana, inaniuma sana sana sana. Nikipata ni mzazi wangu kila wakati ni mzazi wangu, kila wakati ni mzazi wangu, but it's okay, hakuna shida. Mungu anajua kwa nini amefanyikia hivyo, na Mungu anajua ni kwa nini imekuwa hivyo, but nashuku tu siku moja itakuwa tu sawa, itakuwa sawa. Huniuma sana sana sana, but itakuwa sawa. Niko sure 100% that one day God will do wonders yenye nazidi kuongoja, wonders yenye inazidi kuwait, na pray that God amfungue macho na mfungue macho kabisa.
Eh, we Kolo, rada, unahepa nini mse? Mimi hata sijakaa mko ubaya nini?
Ni nini wewe tena umenifuata hadi huku tena, eh?
Uoga ni ya nini? Eh? Uoga ni ya nini? Eh, muna surudi tu hapa, unakimbia unakimbia. Sasa hapo ukimbia utaenda. Unataka kukimbia uende wapi?
Sasa na ni nini ni nini umekuja kutafuta tena mimi?
Unataka kujimada nini? Ama ni ujanja ni kuje ujimade kwenye nini? Rudi tu hapa tubonge. Mimi hata sina noma. Mimi nimekaa mtu tuchapiane.
Yaani mtakuwa mnanifuata hivi tena?
Mi hata niwe nimeshinda nimekutafuta sana man, hata sikufuata, nimekutafuta sana sana. Hata nikitupua nimekugeti.
Ni nini unataka jamani? Ni nini unataka?
So
Mi last time nilikuambia mi story yako sitaki.
nimekutafuta sana. Kwani ulienda wapi msee?
Nilienda wapi aje?
Eh, nimekutafuta.
Ulikuwa unanitafuta nini mbaya?
Huja kuanga area sana shindwa huyu msee kwani alienda wapi? Eh, manze mimi nimekuja tu niambie shida ni nini? Mguu yangu jo, mguu yangu imeleta shida tangu juzi manze. Tangu upotee na urudi, tangu urudi vitu sioni zikiwa poa. Juu vile tu ulirudi vitu zikaanza tu kubadilika. Mimi sahii mguu yangu hii ya left part siwezi kanyaga chini, hata nimezilazimisha tu nikamnikuone.
Uniambie shida ni gani? Juu saa hii mguu inauma usiku silali, na ikifika usiku siwezi dozi. Zile viboko napigwa kwa hiyo kitanda nikitaka tu kufunga macho ni maviboko tu maviboko, tunashindwa kwani mchawi gani?
Sasa pia wewe unafanyiwa venye babangu anafanyiwa.
Kwanza hiyo na mzai pia manze, ya mzee sasa imekuwa wasi. Leo hata nimeenda kumcheki babako ako mbaya, sijui nini ulifanya. Yaani wewe umeamua hadi babako pia unataka kumuue.
Mi sijafanya babangu kitu. Unaona?
Na mbona the same thing anifanyia inafanyikia babako? Shida ni gani?
Hmm?
Eh, shida ni gani?
Mi sina shida na nyinyi wote.
Wewe huku mali ulienda, kwanza ulienda wapi? Juu huku nikaa huku mali ulienda ndio umekuja na hizi vitu. Juu tangu kam vile huku kuwa vitu zilikuwa tu sawa. Tangu tu kam juzi. Eh, manze vitu zimechange. Mzae wako huko saa hii sasa hata jiwezi. Mimi saa hii mguu umefuata sijui itakuwa. Nimeona tu nikutafute, nisi assume ikuwe ni wasi. Juu usiku pia silali, kwa nyumba sina amani. Hata alandi atanifukuza akidhani mimi ni mchawi. Juu ile nduru iko kwa hiyo nyumba usiku sijui ni nini.
Jamal, Jamal, Jamal ni nini?
Ni mganga mgani wewe umempata saa hii ni mnoma hivi? Kwa hiyo nidhani wewe ni mtu wa Mungu, tena imekuwaje aje?
Mi ni Mungu ndio nilienda kumfuata.
Mungu gani? Mungu gani achapa watu usiku? Kwa watu wakila. Mungu gani anafurisha watu mguu? Mungu gani anafanya mzai wako kuwa mgonjwa mpaka hizi amka?
Jamal, ni nyinyi wewe na babangu, nini mlikuwa mnafanya ndio inaenda inawapiga nyinyi wenyewe?
Hakuna kitu kinatupiga, tulikuwa tu sawa. Vile ulienda, vile umerudi. Sasa huko mahali ulienda, nasikia kuna mahali ulienda, nataka nikwambie tu, mzee, ulienda wapi? Nini ulienda kufanyia? Juu wewe mimi najua umekuwa mtu God siku zote, siku zote. Tena saa hizi ni gani? Umekuwa mtu mganga nini?
Hapana, Jamal.
Ulienda Sumbawanga nini mzee?
Mm-mm. Jamal, Jamal, kwanza first of all umenitafuta ndio ukanipata, mi sikuwa ndio, sijakataa.
Mbona sikuoni vizuri? Buda, mimi hata nashindwa hata nitafanya aje.
Unaona?
Mguu inaniuma hata siwezi simama.
Na kenye nakufanyia hii, kama unasema babangu pia anafanyikiwa hii, niliambiwa jana babangu pia hayuko well kabisa, ni mgonjwa amelemewa. Na kama inakufanyikia the same same thing yenye inafanyikia babangu, ni nini mlifanya mbaya? Ni nini haswa mnafanya mbaya ndio waumize hivi?
Ah, sisi hata kuna tumefanya mbaya. Hii story yote ni wewe. Mbona vitu zimekuwa tu sawa hii time yote, shughuli zetu lakini tangu tu kam vitu zimechange. Mimi vile nilisikia tu umerudi saa hii sasa sina amani. Mguu imefura tu, hata mtu adhani nilidunda ama hata mtu adhani niligongwa na nduthi. Nimekuwa tu kwa nyumba, hata nimesikia tu huko hizi maeria, nimeamua nikutafuta.
Yeah, mi nilikuja.
Nikuje tu uniambie shida ni nini.
Hakuna shida.
Sasa hii shida yote inatoka wapi?
Mimi maombi yangu ndo niliomba Mungu mwenye ako juu mbinguni apigane vita yangu.
Kolo, Kolo, hii si maombi.
Sasa kama wewe ulikuwa unajua ulikuwa unapigana na mimi, ndio maana hiyo vita inakupiganisha.
Hii ya kuchomwa na mguu hivi nikaa nimewekewa moto huku chini, hii si maombi msee.
Eh?
Hii buda ile utaniambia tu vizuri.
Jamal, mnafai kutafuta babangu, muongee vizuri, mjue ni nini mlifanya mbaya, muombe.
Mimi hata sijakuja kwa ubaya. Sasa hata mzae wako hata sijui hali yake kama itakuwa sawa.
Usinikaribie, nilikwambianga story yako karibu na mimi sitaki.
Sasa usiniambie shida ni nini.
Ndio naona mguu yako imefura, sijakataa. Lakini hizi vitu zenyu, hizi mavitu zenyu sijaamini bado.
Sasa utaamini aje na wewe ndio msee? Wewe ndio mtu amekuwa kwa history yote. Sisi tulitaka tu kuweka vitu zikuwe sawa. Wewe ukaamua sasa wache Mungu sasa uingie kwa uganga. Sasa tupigane na uganga, si ndio? Sisi pia tutafute mganga, si ndio?
Mimi uganga sifanyi, sifanyi uganga. Ingekuwa ni uganga nafanya, kuna siku yenyewe moto ikazima moto.
Na hii ni maombi gani iko leo? Hii maombi watu wanagonjeka, watu wanafura mguu, watu wanachapa usiku. Hii ni maombi gani?
Inasemekananga mule mwenye anaishi na panga ni panga ndio itamfanya nini? Itammaliza. Sasa wewe ulikuwa unaishi na nini ndio inakufanya hivi? Juu ungekuwa kwa wema ingekuwa inakufanya hivi.
Sasa so unataka kuniambia hizi ni stori zetu sisi?
Mjitafute wewe na babangu nini mlikuwa mnafanya ndio hii mguu yako ikafura hivi.
Watu waambie hizi ni mambo zetu, si ati ni wewe.
Jamaa, lile siku yenye mlikuwa mnataka kunishika mkitaka kunipeleka penye mlikuwa mnataka kunipeleka ilikuwa ni wapi? Kama ingekuwa ni kitu ya kiungu, ni lini mtu akalazimishwa kwenda kwa madhabahu ya Mungu?
Na ndo nakuuliza, ingekuwa ni kitu mbaya, mbona ingekufanyikia hiyo time yote? Mbona saa hii tu vile umetoka kidogo, ukirudi ndio hizi vitu zinafanyika? Mbona hiyo time yote ingekuwa imekufanyikia?
Jamal, tafuteni tu mwanya muda.
Na mbona sisi kama ni kitu mbaya, mbona si hatukufanyia? Mbona si hatungeamua sasa hizi kufura mguu, hiyo ugonjwa imeshika mzae wako, si tukurushie? Mbona saa hii umetoka tu kidogo, umerudi na vituko. Saa hii sisi hatuna amani. Mimi hata naogopa hata kaa kesho nitarudi nikiwa sawa, maybe nitafura mwili nzima. So mimi sijakuja kwa ubaya kule.
Jamal, tafuteni Mungu, tafuteni Mungu Jamal.
Wewe umekuwa mtu nimejua, wewe ni mtu nimejua for long, so mimi kenye nataka kuomba tu ni hivi, mimi nimekuja kwa uzuri, Unaona hiyo place ulikuwa, hizo vitu ulifanya, wewe rudi tu uziharibu, maisha yetu tupo, watu waongea, tukae tu chini tuongee, tuelewane.
Hizo vitu zenye mnafanya zitawaandama.
But sasa tukianza hivi, hii sasa ni kama sasa hii vile umeanza sasa, naona juu, hebu imagine sawa, kama mi huwezi nisikiza, hurumia hata baba yako.
Hakuna kitu yenye nilifanya, hakuna kitu nilifanya jamaa, unaona, hakuna kitu niliwafanyia babangu, sina shida na yeye.
Sasa babako sasa ako wasa, afadhali hata mimi, afadhali hata mimi.
Kenye namfanyia, kenye namfanyikia ni yeye anajua, na nilimwambianga kitambo that dad, kama unajua kuna kisanga yenye unafanya na unajua, na nilikuwa naziona, ilali nilikuwa nataka yeye ndiye akiri. Pole, mi sina shida na hii, lakini hii nani wewe ndio umejitakia wewe na babangu.
Sasa nimejitakia aje? Nani atajitakia? Nani atajitakia msiba kwake yeye mwenyewe? Hizi ni vitu zako kule. Sasa mimi nakuomba tu kama mtu tunajuana.
Sasa mambo ya kuchapwa na viboko kwa nyumba yenu usiku, hiyo naingilia aje?
Sasa si hizo ni hizo mali ulikuwa hizo, unajua pia unaweza kuwa unadanganya uko kwa maombi. Na kumbe this time sasa uliamua sasa uende kwa uganga.
Sasa nitadanganya aje? Ndio nakuuliza ni lini moto moto na moto ikazimana?
Wewe umepotea karibu wiki sijui ngapi. Moto na moto inazimana tu. Sasa hii sasa wewe hutaki kuzima, wewe unataka hii moto izidi kuwaka. Juu sasa umeona hii moto sasa, the only way ya kudeal na hii moto, wewe pia uende washe moto ingine.
Jamal, tafuteni Mungu, tafuteni Mungu. Hiyo nimelia, na muanze kukiri mapema before hii kitu iendelee.
Sawa, wewe fanya aje, tutafute Mungu, mimi sijakataa.
Juu mi penye nilienda nikiomba nikatoa machozi yangu, haki ya Mungu itaenda bure.
So Kolo, kama ni maombi then hiyo maombi yako si basi vitu zirudi vile zilikuwa.
Ni nyinyi murudishe venye zilikuwa,
Maombi gani mtu anachapa usiku akilala?
muombe Mungu awasamee. Haki ya Mungu jamaa, chukua tu hizi vitu jokes.
Maombi gani mtu anachapa usiku?
Usipokuwa serious, haki ya Mungu hata mguu yako utapoteza.
Na unajua mimi lawama yote mimi sasa ikizidi hivi mimi nakuja kukushika. Sasa hii itakuwa ni police case.
Police case, kwani nimefanya nini? Kuna wakati nishai kushika mkono?
Wewe ndio umeanzia maneno na mimi vile nasikia stori zako huko mahali ulienda.
Mungu wangu atanipigania palipopote penye unafikiria utanigonganisha.
Sasa Mungu wako anachapa watu usiku, watu wakilala.
Hizo vitu zenye zinawachapa usiku ni vitu zenye mlikuwa nazo, ni vitu zenye nyinyi mnajua. Sasa zinahangaika na lazima mtachapwa, na sikuwadanganyi. Penye nimetoka nikaambiwa kitu moja that hamtakaa na amani mpaka siku yenye nyinyi mtatafuta hiyo amani.
Kolo,
Hamwezi kuwa ati mnatafuta mnahangaisha watoto wa watu hapa hivi duniani, mnatoa makafara watoto wa watu, mnahangaisha watoto wa watu na mna expect muishi nyinyi na amani. Mtachapwa na viboko bado, we na babangu mpaka mchange.
sasa wacha nikuulize Kolo, unasema sijui tunatoa toa watu kafara. Kama ni kafara, si wewe ndio ungekuwa kafara wa kwanza.
Mi nitajua aje kama ni ile siku ilikuwa ni mimi ni zamu yangu, hmm?
Sasa ndio wewe pia uamue sasa, wewe pia uende kwa mtu wako kafara. Sasa unataka kutoa kafara na unataka uanze na babako, si ndio?
Nilienda kwa madhabahu, sitaki makafara, babangu atoelewe kafara.
Kolo ni maombi gani? Juu mimi najua, mimi pia vile najua God ni hii, unaomba kwa God, God asamee ma enemy wako, vitu zikuwe sawa. Wewe ni maombi gani unataka kufanya? Hii maombi ya watu wako wagonjwa, watu wafure miguu, watu waumwe na mwili, watu wachape usiku.
Jamaa, nenda ukatubu, nenda ukatubu. We afadhali ushanifikia nikakwambia mapema. Babangu bado sijamuona hadi wa leo. Tafuta nafasi na ukae na Mungu na utubu ili usamewe.
Sasa utaki kuona babako, uende utaki kuona babako. Juu sasa mimi Kolo, mimi nitajuaje ni mambo yetu hivi? Mbona iko tangu hizo stories zianze, mbona mguu yangu iko imefura?
Jamal, bado kenye niliambiwa. Hey, wewe ongoja. Huyu babangu namtafuta ni penye si. Kama unajua penye yako, mwambie kuje kesho, nimuongeleshe tu nyinyi wawili mkiwa pamoja before iwe too much.
Wewe mbona usitoke uende utafute babako mahali?
Nimemtafuta sijui penye anaishi, nimemtafuta kila kona,
Mimi nimekutafuta nimekupata aje?
sijui penye mnanipatanga, sikudanganyi.
Sasa wewe pia unafaa umtafute hivi.
Nimtafute hivi venye wewe unanitafutanga.
Wewe pia unafaa umtafute. Wewe pia umtafute, utaulize babako mtu anajulikana, uulize kwa watu.
Ah, ah. Mambo yenyu siwezi ingililia hiyo mambo yenyu ya kutafutana venye mnatafutana venye mnanitafutanga hivi kimiujiza miujiza hii yenye mtu hawezi elewa, siwezi. Mi kenye nakwambia venye wewe umenipata hivi,
Sasa Kolo, sawa, mi tuache story mingi. Mimi nataka kujua tu wewe unanisaidia aje juu hii shida yote wewe ndio umeleta.
usaidizi ni moja na yenye naweza kusaidia nayo, nenda uangalie ni kwa nini mguu yako inafura, hiyo tu.
Taangalia wapi? Nimetry kuangalia si ndio maana nimekuja kwako, wewe ndio unajua unayo majibu yote. So unaponi majibu, mbona mguu yangu inafura?
Kuja na babangu kesho, kuja na babangu kesho, eh? Juu unajua penye yako, mwambie kama anaweza kuja, ama wewe unipeleke huko penye yako, penye yako huko unipeleke kesho, kesho ukuje, eh.
Baba yako anaweza kuwa amelemewa, hata sijui kama kesho atakuwa anaweza amuka. Juu kulingana vile nimemuona hali yake si poa.
Kesho ukuje unichukue tuende na wewe kwa babangu hapo penye tutampata, lakini sitaki kwenda kwa nyumba yake juu nyinyi sitaki, nataka kumpata place najua niko safe, kwa sababu nyinyi tabia yenu najua, ilali penye niko kenye niko nguvu yenye nimepewa saizi na mamlaka yenye nimepewa hamwezi fikia hiyo, niko sure nayo.
Sasa unataka kumpata wapi? Unataka kumpata wapi? Na umesikia amelemewa. Sasa kama tuko sure unaogopa nini? Kama ni Mungu wa ukweli, unaogopa nini? Mbona wewe usipate tu babako kwa nyumba, unaogopa nini kama ni Mungu wa ukweli?
Hakuna chenye naogopa, hakuna kenye naogopa kwenyu saizi.
Shida ni nini?
Kenye nasema ni moja, unitafute kesho tuende huko,
Kama uko, kama unasema wewe uko kwa hizi nguvu za giza, mbona usifuate babako na hiyo mambo yako ya mwangaza na utatue hii shida?
au nguvu za giza pana.
Mbona tena si ndio tukutafute? Mbona usitafute babako?
Kesho tutaangalia hiyo mambo yako na babangu. Before it's too late. Sikudanganyi Jamal, hii maneno hii itakuwa mchezo. Hii si mchezo, wewe uchukulie tu uzaa. Na hiyo mambo ya usiku hiyo yote niliambiwa na yote bado sijaongea bado na bado sijawatafuta.
Hakuna. Ule mambo ni
Nilikuwa nataka nyinyi ndio nione kama kweli kenye nilikuwa nimeambiwa itafanya kazi, na ndio imeanza, na ndio imeanza.